Yo, usisite kusubscribe na kubonyeza notification button hapo. Alright. Guys, there's something that seriously sucks. Yani kuna kitu ambacho yani seriously yani kinaboa. Seriously kinaboa. This is not cool, sio shwari kabisa yani, and it is also not true na sio kweli, and also it is not smart, absolutely not smart. Na wala yani haina yani haileti mantiki kabisa yani it doesn't make sense. Guys, I know a lot of people unapokuwa unaongea, watu wengi sana wanapokuwa wanaongea sasa mbele za watu wanajiona kama vile Superman, yani wanajiona kama vile yani hawakosei, yani wanaongea tu, yani hata hawajisikilizii wenyewe wanasema nini. Yani this is kwa kweli yani guys inaniangusha. Right. Unakuta yani a simple question that people fail. Swali dogo sana ambalo watu wanafail. Swali dogo sana watu wanafail. Na ni very common, kila siku watu wanaulizwa na wanalijua lakini bado wanashindwa kujibu. Yani mfano huyu mtu hapa akiulizwa hili swali yani utashangaa atakavyojibu. Akiulizwa jina lako unaitwa nani? Guys, anajibu kwa majina naitwa. Whoa, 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 stop, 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 stop. Kwa majina. Yani which kind of Swahili is this? Hivi Kiswahili gani hichi kwa majina? Yani mnatoa wapi? Where do you get this from? Where do you get this from, guys? Kwa majina. Hivi ushaikuona wapi? Ushaikuona wapi? Umeulizwa jina lako nani, mtu ajibu kwa majina. Yani hivi which part of the continent do you come from? Mnatokea kwenye sehemu gani ya Afrika? Mnatokea Tanzania kweli? Eh? Do you really come from Tanzania kabisa? Tanzania hiyo nchi yetu. Kwa hiyo mnatokea hapa kweli? Unashinda kujibu jina lako unaitwa nani, unashinda kujibu. Eh? Unashinda kuongea Kiswahili simple kama hicho. Guys, kila siku hapa tunajaza form. Kuna first name unajaza. Kuna last name unajaza. Kuna full name unajaza full name. Unaambiwa full name, jina lako lote, full name. Hakunaga jina la kwanza, jina la pili, yani ni full name. Hiyo ni full name. Jina lako lote, ni jina lako lote. Yaani name maana ni jina lako lote. Kwa hiyo guys, every time ninaposikia mtu anasema kwa majina naitwa, yani guys, yani really, really it beats me up. Kweli kabisa, yani I hate this. Yani kwanza afu hii ni kosa la kuongeza viambishi. Kosa la kisarufi kabisa. Foul. Hii ni foul kama uwanjani ni foul kabisa. Church nimesikia sehemu nyingi sana, makanisani nimesikia mtu anajitambulisha kanisani. Maklasi mpaka madarasani kabisa mtu anakuta mtu anajitambulisha. Yani the whole point of a name is identification. Yani point nzima ya jina ni kujitambulisha, kumtambulisha mtu wewe ni nani. Yani we want to know you, ndio maana unajitambulisha. Jina lako la kutambulisha wewe, no matter how smart you appear, hata kama muonekano wako utaonekana vipi, namna gani vipi yani, lakini the moment ukianza kuongea stupid things, ukianza kuongea nonsense, ukianza kuongea ujinga, guys, you look like a fool kabisa. Kwambia utaonekana kama mjinga. Haiwezekani unaongea ujinga, unaulizwa swali simple, unajibu kwa majina. Yani this is nonsense. Hapo kabisa watu wamesoma mpaka chuo kikuu lakini wanajibu nonsense. So jibu sahihi ni lipi hapo? Jibu sahihi ni lipi? Simple. Kwa jina naitwa. Hilo ni jina lako, ni jina lako lote. This is sahih. Sahih. Correct kabisa, ni sahihi. Kama Waarabu. Yaani kwa jina naitwa. Hiyo ndio Kiswahili sahihi kabisa. That's very perfect kabisa. Ndio vinavyotakiwa kabisa. So guys, if you wanna appear intelligent, kama unataka uonekane na akili, hata kama una akili, kama unataka uonekane na akili, speak intelligently. Ongea kiakili, ongea vitu vinavyo make sense. So ongea ujinga ujinga. Alright? Ongea Kiswahili fluent, Kiswahili fresh kabisa. Kwa majina. And guys, it sucks. It really sucks. Okay guys, thanks for watching. Thanks for watching. We have to change, guys. We have to change. Thanks. Thank you a lot.